Muungano wa Azimio Umoja wa Kenya unaoongozwa naye kinara Raila Odinga pamoja na wafuasi wake ambao wameweza kuchoshwa na gharama kali ya maisha hapa nchini, wameanza mikakati ya kuweza kumnyoa Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kutia wino bajeti kali ya trilioni 3.6 hapa nchini. Raila Odinga wakishirikiana na viongozi wengine wa Azimio Umoja wa Kenya mnamo siku ya Jumatano walianza kukusanya sahihi kuweza kumtesa Rais William Samoei Ruto, na hapo siku ya Jumanne kipindi cha mikutano ya Azimio Umoja wa Kenya upande wa Kamkunji, Raila Odinga aliweza kuahidi kukusanya sahihi milioni 1 kubadilisha sheria kali zake Rais William Samoei Ruto. Azimio Umoja wa Kenya tayari wameanza mikakati yao ya kuweza kupata signatures hizo milioni 1, ambapo kwa sasa hivi wameanzia Nairobi Central Business District, ukipenda kufupisha Nairobi CBD, ili kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Kulingana na muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, sahihi hizo ni ishara kuwa wanataka kupigana na ongezeko kuu la gharama ya maisha hapa nchini, kupigana na ongezeko la mafuta ya petroli hapa nchini, pamoja na kuweza kupigana na ongezeko la nguvu za umeme hapa nchini pamoja na vitu vingine. Muungano huo wake Raila Odinga wa Azimio Umoja wa Kenya umeanza mchakato huu wa kukusanya sahihi huku akiwa na mbio ya kuweza kujiandaa kwa minajili ya maandamano makuu yanayotazamiwa kuanza tarehe 7 mwezi wa 7 kupingana na bajeti mpya ya mwaka 2023, bajeti ambayo ni kubwa zaidi hapa nchini ya trilioni 3.6. Ukusanyaji wa signatures, ukipenda sahihi, kutoka kwa Wakenya ilikuwa ni mojawapo ya mahitaji matano kutoka kwa mrengo wa Azimio Umoja wa Kenya ambayo waliweza kuyaelekeza kuelekea kwa utawala wa Ruto. Mahitaji mengine ambayo Bwana Odinga aliweza kuelekeza kwa kiutawala wa Rais William Samoei Ruto ni pamoja na kwamba vyombo vya habari viweze kuheshimiwa, na alikuwa anarejelea ile hatua ya Moses Kuria kuweza kushambulia kituo cha NTV. Mahitaji mengine ni vile kuanzisha kampeni ya kuweza kupinga ushuru mkuu hapa nchini, kitu ambacho kitaanza tarehe 7 Julai, kutupiliwa mbali kwa mazungumzo ya bipartisan kwa sababu hayana umuhimu wowote, kwani yanapoteza wakati, kwani Rais William Samoei Ruto hayupo tayari kuweza kufungua seva pamoja na kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Zidi kupiga subscription. Lakini je, wewe unaona kwamba hizi signatures ambazo zinataka kukusanywa milioni 1 zitasaidia kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kupunguza ushuru mkubwa?